Safi, kwa mara nyingine tena mtazamaji, ndani ya Amaica Entertainment, nafasi nzuri ambayo tunaipata ili kwamba tuweze kusikia kwa content creators nao wanasemaje. Wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na pia hutunzwa, na tuko na mcheza kwao kutoka kaunti ya Bungoma. Nelson Songa ni jina langu. Karibu sana ili kwamba tuweze kufuatilia, atasema jina lake. Alafu mara nyingi katika content yake watu wanalalamika kwamba yeye anapenda kulalamika sana. Mbona anapenda kulalamika? Ni ukweli katika maisha ya kawaida ni mtu wa kunung'unika na kulalamika hivyo na kelele hivyo? Hapana, wacha tusikie kwanza kutoka kwake aweze kutuambia. Karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi?
Asante. Majina rasmi naitwa Samuel Mtanda, jina la mtandao Mayi wa Nabwile.
Samuel Mtanda, anatoka wapi?
Samuel Mtanda natoka maeneo ya Bungoma, that's Bungoma County, Kanduyi constituency, West Sangalo Ward, village ikikuwa Luanda.
Aha.
Yes.
Umetaja jina ambalo linajulikana kuliko jina. Mayi wa Nabwile.
Yes.
Mayi wa Nabwile ni nani? Na mbona Mayi wa Nabwile?
Okay, Mayi wa Nabwile is a man mwenye alidecide kuitwa Mayi wa Nabwile kwa mtandao kwa minajili ya kuleta maneno ambayo wamama wanapitia kule vijijini ama kueneza nisemeje,
Yes.
culture ya Wabukusu.
Why not Papa wa Nabwile, Mayi wa Nabwile?
Actually ningetoa Baba wa Nabwile haingeleta venye Mayi wa Nabwile inaleta. I really wanted kitu yenye inakuja na ieleweke na isikike. Juu watu wengi wamejaribu kufanya content hivi hivi, and as wewe kukuwa content creator ni lazima ukae mahali ujiulize ni nini unaweza fanya. Sio tu kila sekta unaweza kuwa fiti, ni lazima uidentify penye una suit ndo unaenda hapo. Sasa mimi niliona kwa Mayi wa Nabwile I can be the best. That's why nilikuja na Mayi wa Nabwile.
Acting umeianza lini, wakati gani, wapi?
Okay, kwa mtandao nimeanza 2023, lakini acting nilikuwa kitambo sana, kuanzia primary.
Ni kitu umekuwa naye tangu primary?
Yes, nimekuwa nikipiga mashairi primary, nikaenda high school, school plays, nilikuwa nacheza hizo.
Okay.
Nikamaliza form 4 ndo nikajitambua, oh, kumbe naweza fanya content yangu, nilikuwa na talanta hivyo hivyo, ndo nikaileta sasa kwa mtandao watu waione. Yes.
Tuje huko nyumbani tu, manake katika kawaida utapata kwamba ukiwa mwanaume na una act kama mwanamke, tokea from acting, alafu ukae ni kama unakaa mwanaume, mwanamke wakati wewe ni mwanaume, wazee watasema, "Ah, huyu mtoto, huyu mtoto." Haujapata hiyo backlash yoyote?
Mingi sana, nimepata mingi sana. And I knew it, nilijua lazima utauliza hilo swali.
How have you managed to survive that backlash?
By the way, I don't do things to impress other people. I do what I love and what I can do better. Na mi husema sana, familia yangu, the immediate family ikisha nikubali because nafanya contentcreation na wanaelewa it's a content, nimezaliwa na wao kutoka utotoni, mabrother zangu, mamangu alinizaa, babangu akanizaa, amenilea kulingana na venye yeye anajua. Sasa yeye akanielewa, so sioni haja mtu mwingine akuje aseme labda huyu ako hivi ako hivi. When my family is okay with me, I'm okay. Sasa wewe ukifikiria venye unaweza fikiria, that's up to you.
You're not responsible for that.
I'm not responsible for that. And if you ask me some other questions about that, I don't answer people according to the way they want.
Yes.
So now,
It is you and that is you.
it's me and that's me. Nikidecide nifanye mambo wanataka nifanye, it's me to decide. Na nisipotaka kufanya, then it's me to decide. So naona. Lakini mi nashukuru Mungu sana because sijaona hizi mioto sana. Ilikuwa pale kidogo ikazima.
Hii Mayi wa Nabwile, could it be true that ndio character ya your mom?
Somehow, honestly, somehow. My mom is a no-go zone.
Eh?
Yeah, she's a no-go zone. When you mess on the spot, Hapo hapo.
Hapo hapo. Because tumeangalia kwa clips zako inakuanga tu kama kosa hivi. Yaani akakai makosa ikitokea tu hivi uko nayo hapo hapo. So tukawa tunajiuliza, could it be kwamba amelelewa katika haya maisha, mamake yuko hivi?
Yes, mamangu yuko hivyo. Justice delayed, justice denied. So now, immediately makosa inafanyikana hivi pap, tuna handle as we move. We don't hold grudges.
Si kuweki eti ende enda malila khurera. No, I don't work with that. Hapo hapo tunamalizana. And that's how my mom works.
So mkilelewa na wazazi, mama na baba, seems mama alikuwa tough. How about dad?
Babangu alikuwa mpole. Babangu alikuwa mpole. We, hey. Babangu alikuwa kampole honestly.
Yes.
Hata hakuanga na maneno. Like wacha niseme mamangu hata alikuwa like zaidi juu yake. Si eti amemkalia, don't misunderstand.
Yes, I get you.
Alikuwa na sauti kubwa. So my dad ange control vitu, like akiona madha amechemka, yeye anajua venye anawaita kando, awaongeleshe, we have to understand your madhe, Mumuelewe ni mama yenu, na hivyo ndo wako. Na mpaka saizi mamangu iko hivyo.
Hamkuwa interpret mama kama anawachukia, because there are some children wakiona mama ni mkali, mama baba ni hivyo, wana interpret, mama unatuchukia, unatugombeza, unatushautia.
To some point tulikuwa tunaona madha anatuchukia. So unaona ukikuwa mtoto ukipigiwa kelele unaona ni kama chuki. But the truth be told, hakuna mzazi atakupigia kelele kama umefanya makosa na ikuwa anakuchukia. Hataki ufanye makosa. Si unaona? Siwezi ona mtoto wangu amemeza raba ya shule na ninyamaze. Eh? Amemeza tu raba ya shule. Honestly, kalamu anatafuna tu, aje sasa. Eh? Ati ameacha sweta shule.
Yes, aje.
Aje sasa akuje tu umenyamaze tu, oh my son, I'll buy another one. From where? Hata kama nitanunua lazima nikupigie kelele ujue this is wrong.
Yes.
Si unaona?
You don't repeat the same mistake.
Yes, na unaona mtoto ana kweli nikifanya hivi nitapigiwa kelele. Juu pia sisi tuliona madha kukupigia kelele 1 2. Kitu kingine ukifanya unasema huyu madhe atapiga kelele hata mpaka ukikuwa na ndugu yako mnaenda mahali akimess sema haya enda kutana na yeye.
Yes.
That's how she raised us. Na saa hizi we are good people, we are responsible.
Ehe. Na kwa content creators utapata kwamba kuna wale ambao walianzia kama collabo, ni crew fulani, na mtu after kuja identify maybe after 1 or 2 years anatoka kivyake.
Yes.
Wewe yako ilikuwaje?
Honestly speaking, pale after form 4 kulikuwa group huko kwetu. Tukawa tumeanzisha group ya acting, singing, dancing, group ya my youth. So hiyo group tukawa tunakutana was it every Sunday saa 8. So tukawa tunaenda huko na watu wengine tulitoka in a very humble background. I should not say poor, it was humble. Sasa wakisema mkuje, tunaenda. Ikafika mahali wanaanza kusema mkuje na do. So unaona? Wengine wetu hatukukuwa kwa nafasi ya kwenda na do every Sunday. So unaona? Sasa hiyo group ikatengeneza group, a group, group ndani ya group.
Yes.
Wakaanza kutupeleka hivi. Leo Sunday hatutakuwa na meeting mpaka next Sunday. Kumbe wamemeet mahali kwingine. Venue ina change, wamjui. So watu wakaanza kujitoa kidogo kidogo. Sasa sisi wenye tulikuwa low, low fortune, tukawa tumeachwa nje. Wananchi kelula.
Wenye afadhali.
Wenye wakafadhali walienda kuendelesha hiyo group. Si unaona? Mimi ilikuja baadaye nikajua, oh, kumbe hivi ndio kuliko kunaenda. And mark you, kwa hiyo group kulikuwa na mpaka na ma cousins wangu.
Okay.
Sasa mimi niliachwa nje. Siku give up because nilijua kitu nataka in life. Nilisema nataka ku act. Si unaona? So venye walitengeneza hivyo group ikaenda, mimi nikaona hapa mambo hakuna sasa. I went to Nairobi kwenda kutafuta hustle. Si unaona?
Yes.
2022 sasa. Nimeenda Nairobi, life imenibeat manze. Nimepitiwa mchanganyiko wa maisha, imenitwanga vile vile.
Maremix kibao.
Oh. Pula, pum. Si unaona? Naenda kwa kazini yangu Nairobi. Venye alijua sasa hustle yangu, by then nilikuwa nafanya kazi ya ATM kuuza maziwa. Nilikuwa nafanyia cop mwingine hapo Utawala APTC, kambi ya maskari.
Yes.
So alikuwa na ATM ya kuuza maziwa, nilikuwa namfanyia. Huyo madam akapewa transfer na anaenda na machine.
Hakutransfer na wewe.
Hakutransfer na mimi akaniacha jamani. Sasa hapo nikajiuliza sasa huyo madam anataka mimi nikule namna gani?
Na ndio unategemea.
Na wewe ndio tegemeo langu. So nikahang. Si unaona?
Zero.
Zero. Na nilikuwa kafala kengine. Mimi Nairobi nilikuwa nalipwa 6000. So the advantage was nilikuwa naishi kwa hiyo shop nyuma.
Yes.
Si unaona? So nilikuwa 6000 na unajua niko Nairobi. Sasa lazima nipige luku.
Yes.
Nikuleko vizuri. Kwa 6,000 unajua na Nairobi. Pesa zilikuwa zilishanga haraka haraka. So nikapata rafiki yangu, the one I named Nabwile.
Aha.
Venye kazi yangu iliisha, ye alikuwa anaishi mtaa ingine hapo inaitwa Embakasi Village, not far from Utawala.
Yes.
I think it was just 30 bob fare. Na tulikuwa tunasoma na yeye pia, yeye na huyu Nabwile anaitwa Dan. Tulisoma na yeye, ni kazini yangu huko nyumbani. So akaniita twende tukaishiishi, tukae kwake nikitafuta hustle. Nilienda nikafanya fanya mjengo. Hii kifua venye unaona hivi ni kadogo hivi. Ili niuma. Unaenda unapata pesa 350, unanunua madawa ya 400. Sasa 50 unatoa wapi ndo ununue madawa? Kasema pala mako hebibe.
Acha ikae.
Wacha ikae. Ilibidi niachane na mjengo. Tukang'ang'ana. Then 2023. Tukawa tumeketi na Nabwile wangu huyo.
Yes.
Na sister yake alikuwa pia amekuja kutuvisit. Na tulikuwa tunakaa kwa kanyumba kama bati tukafala tu. But siwezi ita kafala. Juu hapo ndo tulianzia. Hata saizi nikivaa fulana linasema thank you God.
Yes.
So unaona? Tulianzia hapo. Sasa mimi nikasema what can we do? Na TikTok iko hapo. Nikaona watu wanafanya mambo kwa TikTok, wanafanya mambo kwa TikTok, mimi nikamwambia Nabwile, sasa wewe jiite Nabwile. Nabwile is my late aunt.
Aha.
Si unaona?
Yes.
Alikuwanga auntie yetu mzuri sana, alikufa. Sasa nikaname huyo Dan, we kwa Nabwile, act kama Nabwile. Juu Nabwile ni kijina ya Kiluhya, Kibukusu.
Yes, yes, yes.
Si unaona? We jiite Nabwile, mimi naitwa Maiwo, Maiwa Nabwile, naona. Nikajifunika towel huku, nikachukua pasia sheet, nikajifunika huko sasa. Tukalambishia kwa malazi yetu. Ukiangalia content yangu ya kwanza, you might think tuliomba hapo tuaktie. Hiyo ndio nyumba tulikuwa tunaishi. Ya kwanza kabisa.
Yaani ni real venye ilikuwa hivyo.
Ilikuwa real, like ilikuwa real thing. Tumepika kamchele na waru.
Yes.
Tulikuwa tunapikia kwa coil. Kanakaa hivi. Tulikuwa na kanyumba kama bati. Hiyo nyumba unakaa katikati ya nyumba, ukikaa unil kwa nini hivi wewe shock manze.
Mabati.
Mvua ikinyesha ushiki nyumba. Sasa wewe na nyumba muendani katikati ya nyumba.
Katikati hapa.
Tulikuwa tunalala hivi. People, watu wanatoka mbali anyway.
Alafu ikasonga.
Life ikasonga bana. Mimi nikamwambia Nabwile wake, nikaanza hey, mimi sasa hiyo mchele tulifanyia content ilikuwa chakula yetu. Nikasema sasa hata walikuwa wanacheka, ukiangalia kwa hiyo content like alikuwa anacheka.
Yes. Aha.
Si unaona?
Yeah.
Na mimi nikaichukulia tu serious. Mimi nasema mlete sahani sasa ikiwa kwa Kiluhya. Bana mbona mreche pakuli bale mulisa khulusimu bana nywe kangali. Ese nje mbayimile ntekhe munyanya. Mbayimile lundi nechisani paka embomole mwenya mpaka ambalisye. Hivyo hivyo.
Yes.
Venye tu mamadhe hunungunika tuko home. Tukamaliza hata like tukaiangalia, tukacheka, tukaisha. I was like sasa hii ni nini? Mpaka hata nikaogopa kuipost. So unaona?
Yes.
Sema hii ni nini? Na sister yake Nabwile alikuwa kwa hiyo nyumba. She encouraged us. Akasema post. Post tu.
Acha ikaende.
Wacha tu iende. Nikaipost TikTok. Nilikuwa na 300 followers nikipost hiyo content. Kuamkia kesho yake, juu hata sikuwa venye nilipost nikaipost na nikaachana. Sikufollow. Asubuhi yake iko na 1000 followers. Ma message ni mingi, inbox ni mingi, ma likes zimejaa.
Ma likes zimejaa.
Si unaona? Mpaka kuna mtu akafeel. Akasema kweli huyu mama anapitia shida. Do you know watu walikuwa wanafikiria mimi ni mama? Watu from Nairobi wa Bukusu wako Nairobi. Kuna msichana anaitwa Sly.
Yes.
Alituma demo wa Facebook. Demo wa Facebook tumewaka naye. Nikikuwa bado sijulikani.
Ukatafutwa.
Nilitafutwa, alimtuma. Unaweza kuwa unajua huyu mama. Si unaona? Na demo ya Facebook alikuwa anajua mimi ni mtu mvulana.
Yes.
Akasema ya. Duvet yangu ya kwanza kujifunika ilikuwa ya huyo msichana anaitwa Sly. She's in Nairobi. God bless her wherever she is.
Na yeye anajua alibariki huyo mama.
Anajua alibariki huyo mama. Si unaona? So venye alikuja ndo demo wa Facebook akaenda tena akamwambia ni mwanaume. She was so happy.
She was so happy, akasema, "Oh, so you can do that, you can act." So wakawa wanani encourage. So unaona? Wakawa wanani encourage. Akaniuliza, "Ah, ni hapa unaishi?" Nikasema, "Yep." Kuna dem mwingine tena akaona anaitwa Smile.
Yes.
Ako Imara Mall Nairobi, ni salonist mkubwa. Pia akaona hiyo content na nikaluya, akasema, "Hey, huyu mama kweli anapitia maisha gani na mtoto wake?" Huyo naye alikuja mpaka kwa boma. Akadrive, amekuja amenifanyia shopping. Oh my God. Sasa kupiga simu kuja anani receive. So unaona? Siku disclose, nikamwambia ni mwanaume. Juu nilikuwa kwa shida na nataka usaidizi. So unaona? She came. Akakuja akanipeleka kwa mall, akanipeleka kwa nikakula kwa shawarma. Inaitwa nini? Shawarma. Oh God. Nikaenda nikakula. Akanipatia kwa pesa, akanilipia rent. Nikaanza kusema, guy, blessings.
Blessings double double.
Kumbe content inalipa. That's how nikapata nguvu sasa. Nabwile wangu akapata nguvu. Pesa zenye huyo msichana alitupea ka pocket money. Tukaenda Kigomba. Ndo nikanunua dress yangu ya kuact, nikanunulia Nabwile dress, tukaanza content. Na ikawa inaenda vizuri.
Na hivyo ndio umegrow mpaka umeishikilia mpaka penye umefika saa hii.
Hivyo. So naona sasa
I get it.
kazi ya Mungu, that's God.
Sasa nataka tulizungumzie hili.
Yes.
Kuact kama mwanamke katika age yako, labda utatuambia kama una mtu, una girlfriend.
Yes.
Kulikuwa kuna rumors kwa mtandao kwamba girlfriend yako alikuacha kwa sababu una act kama mwanamke. Nizungumzie hili mpaka na relationship yako.
Aliniacha mmoja wao. Babe, if you are watching live, hii ni interview. Okay. Mmoja wao. She went like literally alienda. So unaona? But hakuenda kwa sababu ananichukia. Influence ya people. Like wewe una date nani? Ona vitu anajifanya kwa mtandao.
Maneno ya watu tu.
Waliniita majina. So unaona?
So ikaingia kwa akili na akasema
Akasema yenyewe hapa haita work. Kama
Alikwambia mwenyewe upeupe ama uliona tu venye mood iko na
huyu demu aliniambia, bro. Aliniambia mimi sikudate wewe bwana. Wewe una act kama mama wewe. Watu wanasema wewe ni shoga. Nikamwambia watu wanasema, ni wewe unasema ama watu wanasema? What do you think?
Yes. Hii time tumekuwa pamoja unanijua aje?
Because we've been dating.
Yeah.
Eh? Tumedate wewe na mimi. So ukinipa hii kitu natuanga vizuri tu. Ama shida iko wapi? Eh?
Wewe venye unanijua.
What do you think? Unanionaje?
Yes.
Is it because of my voice? Is it because of how I act? I don't think if my voice can define me as a man. So unaona? Sioni haja mwanamke ananitoroke sababu niko na sauti nyembamba. Sauti haitaleta ugali kwa meza bwana. Be responsible. You being responsible is enough.
Chakula utaleta na kazi utafanya.
Bana, chakula nitaleta kwa meza, watoto nitazalisha, nitatua.
Eish.
Hey. Akanitoka bwana. But I thank God.
Yeah.
I thank God. Mungu wangu halali. Si unaona?
Yes.
He even gave me a better wife. Mwenye anajua industry.
Na anakusupport.
Very.
Anapenda kile unafanya.
Anapenda sana. Mpaka pia mpaka na wazazi wake, they are my number one fan.
She's your number one fan.
So unaona? So they understand mambo na content creation and the real life.
Hajakutafuta aseme I'm sorry.
Nani? Huyo. Sasa venye alienda mimi naye nikasema nikamblock. Kumbe watu wengine ni walaana katika maisha yako.
Ukafunga.
Ndio maana hata alikuwa anafanya maisha yangu haiendi vizuri. Huyo mwanamke penye yako shetani amlambe mdomo.
Unasema riswa.
Riswa katika jina la Yesu. Hasiwahi jaribu kesho ruti boli pusi ende sikecha kambi. Mata God, take that lady away from my life. Hallelujah.
Asiwahi cross line yako. Asiwahi asikukumbuke.
Asiwahi. She really wanted to pull me down.
Mungu ni nani?
Sasa eti una act kama nini nini asiweze kudeni, nimwambie, "Oh babe, naenda kuacha ku act so we can just date." Embwe.
Mkule nini?
Embwe. Yes.
Na kutokea penye umetokea mpaka sasa hivi.
Yes.
Sijui kama wazazi ile hatujazungumzia kama wazazi wote wako, wazazi wako wote, na kama wako labda wanazungumziaje wakiona mtoto wao umegrow kuanzia hapa na hapa to this level, what are they saying about you?
Okay.
My dad passed on. Amemaliza sahii mwaka mmoja kwa kaburi. Alikufa last month, last year. January date 4, 2025.
2025. Pole.
Tukazika date 15th. But alikuwa ananipenda before he died. Venye alijua ni content, babangu alikuwa ananipenda. To be honest, babangu ndo favorite wangu. So unaona? Every time ningeenda nataka kwenda kufanya content, hata nikimuuliza dad, nipeko tu mbao nitembee mpaka place fulani alafu nitapanda pikipiki. Atadanganya brother yangu mwingine mwenye nafuata, amwambie baba nisaidie 50 bob nataka kutumia.
Kumbe.
Sasa atamwambia iko kwa simu, tuma kwa simu ya Sam.
Aha.
Aenda anitolee. Wakituma ananiambia hoche, enda utoe content. Si unaona? Na naenda. Nikitoka huko nimembebea ka watermelon kama nimepatako.
Yes.
So he was a friend. Si unaona?
Yeah.
Tukaenda hivyo na alikuwa anani encourage. Si unaona? Me apart from acting nilisoma mambo na nails. Si unaona?
Yes.
So babangu alikuwa ananiambia fanya tu content, wewe mwenyewe utajinunulia hizo mambo na nails nini nini, utakuwa mtu mkubwa baba. And I still work na encouragement ya baba. Bana, hakuna kitu aliniambia yenye naendanga hivi. Alikuwa rafiki, alienda. But mamangu wako.
Yes.
Mama kangu kako ni kazuri. Hey, siku hizi anipigiangi mimi kelele. Si unaona? Juu anajua.
Yes.
Anajua. Ananipendanga. Mamangu ananipendanga.
Ndugu zako?
Wananipenda. Kuna tu mmoja kichwa ngumu. Kichwa ngumu. Anaweza tufika mahali akunyweko pombe. Badala ya kunywa pombe iende kwa tumbo, inaenda kwa kichwa, inalipuka. Akutusi uwi. Oh, baadhi wandaye sakosa niile wa. Si unaona? But ameanza kukuja kuja sasa, ni rafiki. Yes.
But kawaida mko sawa.
Kifamilia tuko sawa.
Kwa hivyo kama sio acting, labda Mayi wa Nabwile angekuwa anafanya nini?
Ni nail tech. Nail technician.
Content ndio your source of income 100% ama kuna ingine hustle ingine unaweza kuwa unafanya?
Mimi ni businessman. Na ilitoka kwa content. So, like I said, my dad used to encourage me. Me, I do nails. I sell clothes. So unaelewa? Yeah, I'm a businessman. Nauza viatu. Na ilitoka na support ya watu wangu wa TikTok. They are my, hao ndo boss wangu. So unaona?
Yeah.
Walinisaidia. That's why nafanya hiyo biashara.
Kwa hivyo you confirm that content creation pays.
Yes. Inalipa. But kama upstairs iko stable. Not every content creator analipwa. Hajajipanga venye inatakikana. Juu pia inataka ukora kidogo na nini nini na bidii na maombi, like everything. So unaona? You don't need, ukileza around hakuna. Unaweza kuwa na a million followers, you are not earning.
Na una command a million followers.
Uko nao.
Na mtu ako nao sijui elfu ngapi hapo na anakula.
Yes, kuna watu, I've seen people with 10,000 followers Facebook asha monetize. Kuna mwingine ako na 500 acha monetize YouTube nini Facebook yake. Why? Kuna vitu ajui ama kuna vitu hajatengeneza. So you see that? Sasa ni ujanja ujanja fulani, and plus no people. Ukijua tu watu una deal na wao, you are good to go. So unaona? The friends, jua tu ni rafiki. If, kama ni rafiki tu wa kukunyonya, achana naye.
Challenge ama kitu ambayo iliwahi kuhappenia and it broke you down. Inaweza kuwa nini na ilikuwaje?
Matusi. Hiyo tu matusi ndo iliwahi karibu ni shake.
Sio kuacha na girlfriend.
Nikaona ni kama nimepigwa radi.
Sio kuacha na girlfriend.
Kuacha na girlfriend kweli ni nini?
Si kitu hiyo.
Girlfriend akikudelete, mwingine anakudownload
Na nakusema.
na anakusave. So unaona? Pako, bada nato basa wa mwene. Unakataa tu. Unasema,
Kabla turudi kwa hiyo ya heartbreak fulani hiyo katika kazi yako.
Kuna wenye wanakutafuta saa hii, wanakusumbua, wanakosa kulala kwa sababu yako.
Hawanisumbui, lakini wananipenda penda.
Okay.
Yes.
Unahandle aje?
Wananipelekako out, wananinunuliako chakula. Na mimi ni nani? Nilikula mapuoni huko village, saa hizi mchana kijitolea kuninunulia shawarma nakataa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Hakuna trophy ya kuteseka kwa ulimwengu. Hakuna.
Hiyo ulikataa kusaini.
Nilikataa hiyo, siwezi sign. Si unaona? But nini, tunapendana na watu. Kuna
Sasa hizi mabanter unarushiwa kwa online comments na nini, una handle aje? Because kwa wengine mtu anaamua kuengage kila banter anarushiwa, na unapata kwamba at the end of it ame lose maybe following, mwingine inamvunja moyo. Wewe unaihandle aje na bado umestick, umegrow hivyo?
Okay. Kuna comment yenye naweza reply na ingine hapana. Nikiwa juu mtu akinitusi online, nikijaribu kumreply na matusi, naweza mtusi vilivyo na naweza mpoteza.
Uko nayo?
So such like a comment si reply. Naiangalia tu hivyo, hata nampiga like, aone tu niliona na naachana nayo. But compliment ikikuja lazima ni furahi na mjibu vizuri, lakini ukinitusi, Nilikuwa na moderator na admin wangu wa Facebook alikuwa anacharaza watu, nikamkataza, nikamwambia, "Wewe, sasa we are here to make friends. We are not here to lose friends."
Hao watu tunawahitaji hao.
Tunahitaji hawa watu. And sometimes mtu akinitusi naichukulia kama reaction.
True.
Tunaona? Juu mtu mwingine anaweza kuja hapo na kuna tu mafans wenye die hard. Akiona tu hiyo comment, sasa au ndo sasa wana kupigania.
Attack.
Wana attack.
Wana counter hiyo.
Yeah. Mpaka tu mwenyewe anakuja inbox anasema, "Mayi wa Nabwile, ilikuwa jokes. Siwaambie watu wako wasinitusi." Namwambia, "Just handle it."
So Mayi wa Nabwile huyu amewahi pata brand ambassador endorsement yoyote? Anaweza kuwa biashara imekubali hivyo ama bado una chase?
Oh, mimi sija sign biashara kubwa, but niko na biashara nafanya. Nime sign sign.
Yes. Kwa hivyo Bungoma tuseme wanakujua. Uko miongoni kwa wale ambassadors ambao
Nimefanya fanya. Watu wananilea, businessmen, business ladies in Bungoma wamenilea vizuri. Nimefanya na Goodness Power Boy, bado na work nayo.
Yes.
Nimefanya na Stylestar, nimefanya na Mom Care Baby Shop. Tunaona. Nimefanya na Nasha Kicks. Kuna wenye bado nafanya nao na wengine contract iliisha na venye wanaita to renew na wameniita kwa kingine, huyu ame raise bar. Mbona ndi madam nilikuwa nime sign nyingine. Khuchichanga khano green pass cheli papa.
True, true. Hii ni 2026, tunamaliza January. 2027 tutakuwa tunaingia in August, tunaingia kwa elections. In the next 2 years counting from January 2026. Mayi wa Nabwile atakuwa wapi? Atakuwa ameachieve labda nini na nini?
Mayi wa Nabwile will be controlling his own business. A very big business. And mark this date, nakwambia. Ukiniita tena siku ingine kuja hapa, I'll be driving my own.
Sure.
Iko drive kwani na nitakuwa na biashara ya beauty. Hiyo ndo nilifanya. Sasa lazima nitafanya hiyo biashara ya beauty. Nitakuwa na beauty parlor kubwa sana somewhere yenye itanileta pesa.
Okay.
Instead ya kuwa brand ambassador wa watu, I'll be my own brand ambassador.
Utakuwa brand ambassador. Ukule kama umekaa hapo.
Muzisala sasa inafuaka fuaka tu vizuri. I say, "Bitch, bring me nini juice. Yes, thank you. You can get back to work." So naona.
Yes.
Naambia designer wangu, kesho niko naenda mahali event. Do something for me, something good. Yes. Iende na theme.
Nasema I have a flight to catch up.
Yes, I have a flight to catch up. My driver, where are you? Yani to create job opportunities.
Yes.
Oh, this is me. God, see my nini prayers. Ona Mungu venye niko na maono na sijitaki. Nataka niandike mtu akuwe drive.
Yes.
Nataka niandike mtu akuwe secretary wangu.
Yes.
Wabone, juu mimi niko na poor handwriting. Sitaandika mambo mingi mingi vizuri vizuri.
Wewe ni mtu wa left.
Left.
Watu wa left wanasema wako na bahati bwana. Ni kama hii bahati pia inakufuata, eh?
Ni ukweli, left hand bali nende pale. Hata mpaka tukitafuta uzao sasa venye unapumzika na unaangukia left.
Kuna baadhi ya your followers wana feel like content ni mzuri lakini language unatuweka nje. Huyo unaipanga aje, mnaihandle aje?
Oh, thank you. I'm working on it. Hata venye ukiangalia content yangu ya saa hii na ya kitambo, ya saa hizi kuna Kiswahili kanaingilia. Na pia imenisaidia. Sasa this ya Kiswahili imenisaidia kugrow Instagram. So unaona? Sasa Kiswahili kimeingia na ka English kadogo kadogo. Sasa ni na change lirango. Bali nosalanga sabana basole bongene no change lirango no sala kono ndo mwana omukhana. Yes. So I'm working on it. Guys, I'm working on it. I'm working on it.
Urafiki wako na politicians, ushai fika to that level ya kufeel like you are close to this politician, ama maybe wamewahi kutafuta and you know 2027 is just at the corner. Wanataka sana watu wenye wako na influence kama kina Mayi wa Nabwile.
Honestly, wanatafutanga. But sasa ukikaa chini uangalie relationship yangu na following yangu, tukiingiza politics ita pap. So unaona?
Yeah.
Mpaka niliambiwa kuna niliposti mtu.
Ilichoma.
Ilichoma bro. Ilichoma. Nilipost na nikaambiwa peupe, we are unfollowing you.
Aha.
Tunaku unfollow. We loved you because of our content, not any other thing. Lakini nikikaa chini waliniambia ukweli. Mimi fan base yangu, mtu alinifollow kwa sababu of what I'm doing. Content creation. Mtu amekuja tu hapa aone Mayi wa Nabwile venye ana act, acheke kidogo, mwenye anasoma lesson asome kidogo, lakini nikianza kuendeleza mambo na politics na mtu anafikiria yenye mapolitician wanafanya na anakutoka tu. Sasa mambo yangu na mapolitician nilikata. Hata mimi mwenyewe nikasema nataka kusimama UMCA, but ilikuwa jokes.
Okay.
Ilikuwa jokes. Unaona content creators, lazima ujue venye unacheza na traffic.
True.
So unaona? Leo unaweza post nini, wacha niwaambie hivi. Alikihoma kiki. Homa. Homa. Homa.
Unarusha kurusha.
But kuna mwenye lazima tu nitasaidia. Politician fulani yako. Guys, mkiona nimempost, msinipige mawe. We are chasing after something.
Lazima tukule kitu.
Lazima tukule bwana. Ako.
Okay.
Very soon tutamlaunch na twende tunalo. Because you never know.
Kwa hii content yako tunapomalizia, labda kuna young content creators ambao unlike maybe for your case ulichezwa na hata wale makazini zako ambao ulidhani kwamba mko pamoja, kumbe wako group ingine.
Yes.
A number of challenges zenye young content creators wanakutana nazo, hawapati watu wa kuwashika mkono. Of course inafaa wategemee talent yao.
Yes.
Lakini pia kunahitaji mtu akwambie okay, kama wewe unaona wakati uliact mara ya kwanza kuna yule kuchochea, bwana keep it. Na hawa nao wanakosa mtu wa kuwasaidia. Maybe do you have any plan for such young content creators ambao wanatamani lakini hawapati mtu wa kuwa direct?
Okay, the only thing I can say is bidii muhimu. For someone to support you, lazima aone kitu unafanya. So unaona? Na ukisema usupport kila content creator ni wengi, mwingine pia ataanza tu leo.
Yeah.
So unaona? Sasa kila mtu anaangalia kama ana support. Wanaangalia tu watu wengi, Mayi wa Nabwile anafanya content, Chofri anafanya content, Hoja anafanya content, Chose anafanya content na watu wengi. So unaona? Sasa haizi kuja labda atusupport wote.
Yes.
Anakaa chini ana analyze. Huyu mtu naweza msaidia in which way? Labda uko na content mzuri, like I used to have a very poor nini cameras, ilikuwa mbaya inatoa moshi.
Yes.
So unaona? Sasa mtu anaweza sema, huyu jamaa ako na content, naweza msaidia nini? Naona hii video yake quality yake iko chini. For me kumsaidia labda tumnunulie kamera.
Yeah.
So unaona?
Yes.
Ameona at least kitu unafanya ina encourage. But una hiyo uwezo. Like mimi nikisaidiwa na governor, alikuwa na watching content yangu lakini ilikuwa inambo kwa macho. Story anaelewa, lakini video ni poor.
Yes.
So unaona?
Hiyo clarity haiko sasa.
Haiko. Ndo akachip in, akasaidia. So unaona? Mwingine anaweza kuuliza challenge unapitia, like tunaenda shoot fair nini nini, atakusaidia. Na wacha nikwambie content creators wetu Ukimwambia tu unataka nikusaidie aje? Nikuwe na followers, nipeko followers. Followers nikupea aje? Sasa wewe unataka nikupee followers aje?
Because si kitu utaenda kwa duka uchukue, haya ndio hii nimekuletea.
Si takuletea. Mtu atakufollow kwa sababu kitu unafanya.
Hiyo content yako ndio maana unaitwa content creator.
Yes. Content creator, content creator. Mtu atakufollow kwa sababu ya hiyo content. Akuje tu kwa platform yako afurahie. Lakini ukisema nikupee follow aje surely? Hapo ndo wanakosea. Ukikuja collabo, mimi napeana. Hapo nyuma kidogo nilikuwa nasumbuliwa. Nilikuwa na team. Hata si team, watu tunafanya tu kazi, wanakuja leo tumeshoot nao, tunashoot nao. Na kuna creator anakuona, anaona jamaa fulani, wewe nilikuwa na ukiact na Mayiwa Nabwile. So nipeleke kwa Mayiwa Nabwile, nipeleke 200. Na huyu anampea juu anataka aonane na Mayiwa Nabwile.
Yeah.
Karibu jina yangu ikuwe tarnished.
Aha.
Ndio nikasema sasa hapa kuna mambo.
Yeah.
Mtu mwenye anataka kufanya collab asipokuja kwangu mwenyewe apati. Eti nilituma, niliona hizo complaints. Maana yenye sijui.
Kwa story yenye ujui.
Mpaka mwingine ananiita mwizi. Nilimkula pesa yake 2000 ya collab. Sikuona hiyo do. But kuna watu nafanya nao walikula.
Yeah.
Watu walikula. Ndio nikakatakata wengine off. Hapa ni kama wako. Watu wafanye bidii bwana. Watu wakuje content creation bwana. Fanye bidii, collab ziko. Tupige twende nalo. Na tulipwe na mtandao.
Mayiwa Nabwile, napenda tumalizie, lakini katika kumalizia nakupa nafasi, zungumza na followers wako.
Yes.
Upande huu kwanza, upande huu.
Let me sit up. Okay, thank you so much my followers, watu wangu wa power, watu wangu wa nguvu, the supporters. So unaona, eh? Nawapenda sana watu wangu. Mimi huyu Mayiwa Nabwile mwenye mlianza na yeye utotoni ndo huyu amegrow. Tunashukuru Mungu sana na nawapenda kama vile nyinyi mnavyonipenda. Endelea kutusupport, mkiona content creator pale chini anang'ang'ana pia mnamshika mkono, tunaenda hivyo. More enough, tufanye nini? Tupendane. Tukishapendana mambo itaenda mzuri sana na mambo itaenda vulai. Ese nabasima solu tabakha bana befwe. Sinabone kama kalitawe sikile nywenye siwezi walipa kwa upendo wenu, lakini nyinyi mnanilipa kwa kusubscribe na kuwatch. Endelea kusubscribe kwa channel za Mayiwa Nabwile YouTube, Mayiwa Nabwile Facebook, Mayiwa Nabwile TikTok, Mayiwa Nabwile. Yani huyo ni fan mgeni. Ukikuja pale tutamove wote. Nawapenda sana na Mungu awazidishie, awapee amani na awapee upendo zaidi na zaidi. Shukran sana. God bless you. Mwah.
Mwisho tu tukimalizia, nataka Mayiwa Nabwile alalamike akiambia watu kwa nini hawajafollow Amaica. Mayiwa Nabwile nataka alalamikie follower kwa nini hawajafollow Amaica Media.
Amaica. Bale bana befwe. Shida yenu inakuanga namna gani? Nyinyi sisi tumesema hapa tumekaa tu tunapendana, tunapendana kwa hali na kamu. Kwa hali iliyo taratibu tu vizuri. Kwa nini hujafollow Amaica Media? Wewe lazima ukafollow Amaica Media tu, unataka nikufanyie namna gani? Na upendo wenu jamani, mimi mmenifollow, yes, thank you so much, tick and correct. Simfollow Amaica Media jamani. Si mnajua Amaica Media wanawapenda na wanatuletea news kila mahali, wanatuletea vitu ambavyo vinachipuka. Follow uone maneno iko huko. Maneno tamtamu iko huko na wanawapenda sana. Na in case unataka kitu ukuje Amaica Media, eh? Unataka kuadvertise mambo yako, unakuja Amaica Media. Uko na live coverage nyumbani, uko na matanga ama uko na harusi ama uko na miroha yoyote, so unakuja Amaica Media wanakukapchia. Oh, unataka niwaambie mambo gani? Icha basi eh? Na chimbwi ichi. No wakafana Amaica Media tabo limbwa paka. Kuja. I love you guys. Eh?
Mtazamaji, naomba nimalizie kucheka huko kwingine. Nimekuwa na Mayiwa Nabwile, content creator kutoka kaunti ya Bungoma. Imenipa raha sana, imenipa fahari sana kuwa na yeye. Nafurahia sana. Nafurahia kazi yako nzuri.
Asante sana. Okay.
Na natamani sana kwamba uweze pia kuchekesha hata mzungu USA.
I will.
I really wish, nataka tu tuone kwamba following yako imeclick huko na wamependa kuliko venye sisi tunapenda.
Asante sana.
Ndio maombi yetu ya Amaica Media. Siku nyingine tutafurahi kuwa sana na wewe.
Asante sana.
Karibu tena.
Nimefurahi kuwa Amaica Media.
Asante.
Okay.
Kwako msikilizaji na mtazamaji, tunamalizia pale. Fuatilia ukurasa zetu za Amaica Media, Amaica Entertainment, Amaica TV. Ingia kwenye Facebook, fuatilia pale, yapo mazuri sana. Kwenye Amaica Entertainment umekuwa naye Mayiwa Nabwile, fuatilia pia na ukurasa wake.
Ako na burudani ya aina yake, yaani burudani ya kutoka huko nyumbani ndiyo anatuletea na tunapata nafasi ya kujulikana kama sisi. Acha mimi niende nifuatilie bwana.